Nahisi nataka kusimama kwa ajili ya jamii yangu, niwafanyie kitu. Mi naona ina jukumu la kumfanya mwigizaji awe mkubwa. Okay, management kikweli, ukizungumzia management ina jukumu kubwa sana la kumfanya msanii awe mkubwa kwa kumpa, yani tuseme kupromote kazi, kumpromote msanii, yeah. Hivyo ndo vitu ambavyo management vinatakiwa vishughulike navyo na msanii ili msanii awe mkubwa zaidi, kumpromote, kuhakikisha unaweka muda kwa ajili ya msanii. Ndani ya mwaka mmoja huu, kwa jinsi ninavyojiona ndani ya mwaka mmoja, natakiwa niwe at least sehemu fulani. Kiukweli kama management yangu haitanifikisha kwenye hatua hiyo nayoitaka ndani ya mwaka mmoja, kwanza kabisa siwezi kuikatia tamaa. Nitajaribu kukaa na boss. Yeah, nitajaribu kukaa na boss wangu then tuangalie nini tunatakiwa kukifanya zaidi, ili unajua na yeye pia anakuwa ni mwanadamu na ni mwanadamu, hata kama ni yeye ni kiongozi, lakini pia ni mwanadamu, anatakiwa na yeye pia umboost sometimes. Kwa hiyo tutaboostiana. Mwigizaji ana nafasi kubwa sana kwenye kuibadilisha jamii, kwa sababu pale ambapo mwigizaji atawasilisha, let's say atawasilisha namna ambavyo ubakaji unaendelea nchini kwetu, wataonekana wabakaji wanaarestiwa na kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo jamii inakuwa imeshawafikishia hata kama kuna wabakaji, ah, this is not good, kwamba ikiwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mwigizaji ana nafasi kubwa sana katika jamii na ana nafasi kubwa sana yani ya kuwasilisha kila kitu ambacho kinatuzunguka kwenye jamii, na ni rahisi mno sana. Hapo sasa tutarudi kwenye ile kama swali lililopita ulisema haki za msanii, pia ninakuwa na haki zangu. Hata kama mimi ni msanii niko chini ya mtu, bado nitakuwa na haki zangu, si ndivyo? Ambapo kama itatokea ikawa hivyo, either itokee sababu ya msingi ambayo why management itakuwa, kwa sababu kwanza itakavyokuja swala la kazi, lazima mimi ndio yule mtu ambaye natakiwa nikafanye kazi, lazima nijulishwe natakiwa kufanya kazi fulani, na sababu zitakazo endelea kwamba ni kwa nini imekataliwa pia nizijue, kwa sababu huwezi unaweza sawa, wanaweza wasinikubalie, wasikubali kwa sababu hela ni ndogo labda ya vile ambavyo wamenikuza, wamenihangaikia na mimi sivyo vile ambavyo mnataka kwenda kunilipa. Kwa hiyo hiyo ni sawa kama.